Ndugu zangu, kipindi cha vita, taarifa zote huwa ni breaking, breaking, breaking news, kwa sababu inaweza ikatokea taarifa hii, wakati unaichakata ile taarifa inatokea taarifa nyingine, ile taarifa uliyoipata inakuwa haina maana. Kwa sababu vita si ujambazi, watu wanaviziana viziana muda wote tu. Kwa hiyo taarifa ni za breaking, breaking. Sasa tuanze kuichakata hii taarifa ya kuuawa kwa mkuu wa idara ya ujasusi kwa Iran. Kwangu mimi sio breaking, kwa sababu ya mfumo wa kiuongozi wa wana-Iran kwamba kiongozi ni sadaka ya jamii, kiongozi anatimiza majukumu yake, ni mwanajeshi. Kuna rafiki yangu alinitumia listi ndefu sana ya wajane wa taifa letu, kuanzia Bibi Nyerere, sijui niseme bibi mjane wa Nyerere, njoo Mwinyi, Mkapa, Magufuli, mawaziri huko, wake zao wote wako hai. Kwa hiyo wanaume kufa tumeumbiwa, kwa sababu kwa namna tunavyokabiliana na dunia ni tofauti na wanawake, na wanawake hawatakiwi kufa haraka kama wanaume, kwa sababu dunia itakosa watu. Tukumbushane. Kwa hiyo sisi kuwahi kufa kuliko wanawake ni haki yetu, Mungu ametuwekea hivyo. Kwa hiyo huyu jamaa kuuawa sio big deal. Kingine ni nadhani hii taarifa labda wengi hawaijui. Kuna mtu alichaguliwa na wa Iran kwenda kwenye huu mchakato wa kutafuta maridhiano na amani. Alikuwa ni waziri wa mambo ya sijui waziri gani, lakini wa serikali ya zamani, waziri wa zamani, elewa hiyo, sio serikali hii. Waisraeli wakapata hiyo taarifa, wakamshambulia. Kwenye lile shambulio wakamuua mke wake nadhani na watoto. Kwa yule jamaa ni mgonjwa, sijui naeleweka. Yaani wakati wa Iran wanatengeneza ile kabineti yao ya kutafuta amani ya hii vita, Waisraeli nao wako bize kuwaua. Mtu ataniuliza kwa nini? Waisraeli hawataki amani. Waisraeli wanataka waingize demokrasia. Yaani hii serikali ya Kiislamu, huu mfumo wa Kiislamu unaoiendesha Iran ife yote, iingie demokrasia. Kwa hiyo weka kwenye kichwa chako hicho kwanza kwamba ni kitu gani Israel anataka. Ondoa Islamic laws, ondoa Islamic rules, ingiza democracy. Hivyo ndivyo Israel itaitawala Iran. Demokrasia isipoingia Iran, Israel amefeli na Israel ndo atakosa amani maisha yake yote. Yaani sijui nisemeje. Ili Israel afanikiwe ni demokrasia ingie. Wauawe hata wauawe wangapi? Iran ina watu milioni 90. Israel ina watu milioni 9. Unaona hapo eh? Waisraeli mara 10 ndio Iran. Sasa sijui Israel ataua wangapi. Kwa hiyo hebu weka hiyo kwenye kichwa chako kwanza. Kwa hiyo kama ameuawa mkuu wa ujasusi, wako wengi. Iran hakuna mashoga, kumbuka. Israel mashoga wapo. Juzi kwenye maandamano ya juzi tunaona na bendera zao za kishoga wameshika. Alafu kanisani tunabakwa akili zetu, tuliombea taifa la Mungu. Kweli? Kuna vitu vingine ndugu zanguni tuwe tunajiuliza, Israel taifa la Mungu kweli? Unajua kuna vitu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Mimi nimesoma science. Kwenye science lazima uwe unauliza vitu. Kwa sababu kama science isingekuwa ni somo la kuuliza, basi dunia isingefika hapa. Kihistoria, wanasayansi wa kwanza kabisa hii dunia ambayo ni maendeleo makubwa ilianza rasmi 1500 kuja mbele. Hii tuko 2000 eh? Kwa 1500 na njoo 1600 na 1700 na hivyo mpaka tunakuja huko. Wale wanasayansi wa kwanza waligombana na dini, kwa sababu dini ndio taasisi bora nzuri kutawala watu, kupumbaza watu. Tunapumbazwa sana ndugu zanguni Wakristo, tunapumbazwa sana. Imagine ndani ya Marekani kuna kanisa, kiongozi ni shoga, waumini ni mashoga, na wanatumia Biblia. Huku kwetu kwa nini kuna baadhi ya viatiko vya kutupumbaza pumbaza hatuvitoi kwenye hii Biblia? Au kwenye hizi sijui wanaita liturujia. Mimi nimelelewa na Wakatoliki, kuna kitu kinaitwa liturujia. Tuliombee taifa la Mungu. Sasa hilo taifa la Mungu kuna kitu limefanya, utaniambia kama kweli ni taifa la Mungu. Kuna misemo tunatembea nayo. Msemo wa kwanza kabisa nakumbuka ni ule wa waziri wa mambo ya nje wa zamani wa serikali ya Joe Biden, Antony Blinken, aliyetuambia kwamba hii vita itaisha wakiishiwa silaha au njaa ikizidi. Hatutasahau. Lakini tunaona wanapambana na vyote viwili. Silaha sijui wanaokota wapi, wanajua wenyewe. Pili, njaa kama wanaichezesha kwa posti za mitandaoni. Tunajua Trump anapocheza cheza na hizo posti zake za mtandaoni katika kupambana na njaa. Masoko ya hisa yasife, Bei ya mafuta isipande ghafla ghafla hivyo. Kuna namna Trump anachezea akili, watu wa mitandaoni wanajua namna ya kuwachezea madalali ili mafuta yasipande sana. Kwenye swala la silaha wanajua wenyewe wanakozitafuta. Kwa hiyo lazima tutembee na ile kauli ya Antony Blinken, vita itaisha njaa ikizidi duniani sana au akikosa silaha. Tusisahau. Sasa kuna ile kauli nyingine ya Benjamin Netanyahu na niliwachezea mnaokumbuka, kwa sababu mimi ni mtu wa mambo kwa ushahidi. Alikuwa anahojiwa akaambiwa kuna uwezekano hii serikali ikaondoka, manake ikaingia serikali ya kidemokrasia. Akaapa kuna kila dalili, yani dalili zipo zote kabisa kwamba hii serikali inaondoka, lakini siwezi kuambia mambo tumefikia wapi, lakini ishara zote kwamba hii serikali ina collapse tunazo, lakini vitu vingine siwezi kuwaekea. Akaulizwa ikitokea imeshindwa kudondoka hii serikali inakuwaje? Akasema ikitokea hii serikali haijadondoka itabaki dhaifu sana. Tafsiri yake nini? Tunaharibu miundombinu yote ya nchi. Ndicho anachokifanya Bwana Netanyahu. Waisraeli kama Waisraeli, taifa la Mungu kweli. Wamevamia wapi? South Pars Gas Facility. Hichi ni kituo kikubwa cha gesi kinachoendeshwa na Iran na Qatar. Kwa pamoja wanakiendesha hichi kituo cha gesi kikubwa duniani, ndio maana kinaendeshwa na nchi mbili, kinalisha wakina Ulaya. Nyie mnafikiri kwa nini Ulaya haijapenda kuingilia ugomvi? Wazungu wa Ulaya ndo wanaanza kujitambua. Sasa sikiliza jinsi Waisraeli wanavyojigamba kwamba wao ndo wamevamia hiyo facility ya gesi ya South Pars.
The Israel Defense Forces Army has just carried out a powerful strike on Iran's largest petrochemical facility, located in Asaluyeh, a central target responsible for about 50% of the country's petrochemical production. This comes after the second major facility was struck last week. At this point, the two facilities, which together account for roughly 85% of Iran's petrochemical exports, have been taken out of operation and are no longer functioning.
Hawa ndio wana wa Mungu tunaobakwa akili zetu makanisani, tuwaombee. Kumbuka hii sio military target. Kiwanda cha gesi, kiwanda cha mafuta. You know, this is not military target. Yaani hata kwa akili ndogo, sehemu gesi inapozalishwa ni military target, sehemu mafuta yanaposafishwa au yanapovunwa ni military target. Hajamaa wanatuchukuliaje? Watanzania, tupambane tuikomboe nchi yetu kutoka katika mizizi ya kibepari. Tuanzishe na dini yetu. Dini ni utamaduni. Yaani ukitoa huu ufahamu nilionao sasa hivi ukanirudishia ufahamu wa kama miaka 10 nyuma, nikikutana na Myahudi au Mwisraeli na muabudu ni mtoto wa Mungu. Si nimeshabakwa akili yangu kanisani? Israel taifa la Mungu, tuliombee. I'm telling you the truth. Kabla sijayajua haya nayajua sasa hivi, I could have been worshiping the Israelite people because they are chosen people. If Israelite people are the chosen people, sisi ni wanini? Wa shetani? Yaani ukisema tuabudu wa Israeli ni sawasawa na kwenye science tumwabudu Newton basi. No. Ni Mungu ameamua kujiexpose kwao tu kwamba waelekee. Yaani sijui nisemeje. No, kuna vitu vingine ndugu zangu vya kuuliza. Watu wanafanya vitu mpaka unajiuliza, hili taifa la Mungu kweli? Jamaa anaharibu miundombinu ya kijamii wazi wazi na wanajisifia. Kwingineko, jana kulikuwa na taharuki kabisa mtandaoni. Posti ya Trump ya kwanza niliipata kwa mtu ambaye kwanza sikuamini, nikasema huyu ni Trump ameandika ili haya matusi yote haya kweli? Sikuamini, mimi nilisema ni watu wamehack, labda wameyatengeneza, unajua AI sasa hivi. Labda ni AI wametengeneza hayo. Lakini wakina Fox, akina CNN, akina BBC, yale matusi ni ya Trump. Kweli rais wa taifa la Marekani. Huko nyuma nimeshawaambia Trump ni nani? Ni mtoto wa tajiri aliyekulia kijiweni, maskani. Mimi ni mtu wa kijiweni, lugha za kijiweni mimi nazijua. Sasa ambao hamjapata haya matusi yake, naomba niwasomee, alafu niweke kwenye Kiswahili chetu. Mniambie kuna rais wa Afrika Mashariki, kwa sababu Afrika Mashariki tunatumia Kiswahili, ana uwezo wa kuongea maneno kama haya kwa nchi nyingine kweli? Ngoja nikusomee kwa Kiingereza alafu tuweke Kiswahili chetu. Tuesday will be power plant. Tuesday will be power plant day and bridge day, all wrapped up in one in Iran. There will be nothing like it. Open the fuck strait, you crazy bastard, or you will be living in hell.
Just watch, praise be the Allah. President Donald J. Trump. Hicho ni kizungu. Sasa tupeleke kwenye Kiswahili chetu cha maskani. Jumanne itakuwa ni siku ya kuharibu miundombinu ya umeme, madaraja. Tutafanya kwa siku moja yote hiyo ndani ya Iran. Tutahakikisha hakibaki kitu chochote. Fungueni ako kamfereji kenu kakise, nyie wapuuzi wa, au nitawapeleka kuzimu. Tazameni au tazameni. Atukuzwe Allah, Rais Donald J. Trump. Hivi kuna kiongozi wa Afrika Mashariki anaweza kutukana taifa lingine wasengi? Yaani kwa sababu hiyo fucking straight unaweza kuweka ile, unajua hiyo adjective au sijui, yes, hiyo adjective hiyo kielezi tuseme kwa Kiswahili nasemaga kielezi ambacho kinatumika sana kwa Marekani, huku kwetu ndio kama hivyo. Unaweza kusema nyosengi, you fucking, yani najaribu kutengeneza mazingira jinsi lugha zetu chafu za mtaani na lugha chafu za mtaani za Marekani kupata ile contextual meaning, ile tafsiri ya kimazingira au kimaeneo. Kuna kitu inaitwa contextual meaning. Kidogo kwenye lugha narudi tuelewane kwanza. You fucking bastard. Unaweza kwa kutukana wenzako. You fucking bastard. Nyie wase. You know what I'm saying? Si unanielewa eh? Ya mpaka naogopa kusema, lakini hichi ndicho rais wa nchi ya Marekani. Rais anayeheshimiwa na kuogopwa duniani ameamua kuongea hivi. Ndugu zangu, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Kuna deadline ya masaa 48 imetolewa, si ndio eh? Wengine wanadai kuna masaa mengine 20 yameongezwa, taarifa zinachanganya. Kuna ile ya masaa 48 ambayo sijui inaisha Jumanne, lakini kuna mengine 20, masaa 20 yameongezwa kwenye yale 48. Kwa nini nakwambia taarifa zinachanganya? Kwa sababu anayepokea hizi taarifa na kuzisambaza, yani mtu wakati hapa ni Pakistan. Kwa maana Pakistan anapokea message huku, anapeleka huku, anapokea huku, anapeleka huku. Kwa hiyo Pakistan ndo alikuwa anadai kwamba kuna masaa mengine 20 yameongezwa. Lakini kumbuka, huwezi kuamini hawa watu kwa sababu bado wanaumizana. Kwa sababu kwa mfano baada ya huyu mkuu wa ujasusi kutangazwa ameuawa, nadhani Bahrain na Kuwait wameshambuliwa sana. Bahrain, Kuwait, Israel kwenyewe mashambulizi yamekuwa makali sana. Unajua Wairani kiongozi wao akifa, kuna namna wanalipiza kwa moto wa ajabu sana. Shida ni kwamba hatupati zile real au madhara wanayoyapata hawa jamaa kadri wanavyopigwa. Kwa hiyo masaa 48 yalikuwa ndio kulingana na hii post ya Trump, amesema Jumanne ataifungua kuzimu awamwagie wa Iran kama hawatakubaliana na masharti yake. Mtu atasema masharti gani? Fungua Hormuz, tupe nuclear. Ndio masharti makubwa ya Trump anayotaka yeye na Israel. Fungua Hormuz, sasa hivi Hormuz ndio kilio cha Trump, au tupe nuclear. Na tupe nuclear pia aliyoirutubisha. Mimi nataka niseme hivi, demokrasia isipoingia Iran, Israel ajiandae kwa maisha yake yote. Kwingineko Ulaya wamezidi kushikamana kutokuingia kwenye huu mzozo. Ni kauli ya waziri wa Italia au dada Giorgia Meloni. Wote wako kitu kimoja, hii vita sio yetu na hii vita itaisha kwa diplomasia, sio kivita. Kwa nini? Wafikiri Ulaya wajui power ya Iran? Sometimes kumbe Ulaya vinajitambuaga tambuaga. Kwa sababu Iran angekuwa ni target nyepesi, ungekuta wameshajiunga faster, watengeneze hizo movie zao za kishujaa. Trump ameshatengeneza movie yake ya kumuokoa pilot wake. Hiyo lazima ikatengenezewe. Hiyo tayari ni idea kwa wana Hollywood, watatengeneza movie tu kama movie za Vietnam walivyotubaka nazo akili. Kumbe Vietnam strategically Marekani alishindwa kwa sababu aliingia pale kuzuia ukomunisti. Kwani Vietnam inajiendeshaje? Si ukomunisti bado upo? Unajua Marekani baada ya kupata kijiti cha kuitawala dunia alikuwa na stress sana ya kuicontrol hii dunia. Kwa kila sehemu ambayo kulikuwa na mfumo wa kisiasa tofauti na wa kibepari, alikuwa anapambana, anawekeza hela nyingi sana kuhakikisha ana ucrash communist. Warusi huko, wa China, Marekani aliwekeza fedha nyingi sana kwenye kuharibu hizi vitu. Lakini ambaye haoni anguko la Marekani ni kwa sababu tu ana akili kubwa, ana akili ndogo. Kwa sababu inabidi ujiulize, Kuanzia vita ya Iraq, Libya, Syria na hii ya sasa, hali ya Marekani uchumi wake unakuwaje? Unakuwa au deni linakuwa linapungua, thamani ya dola inakuwa inapungua. Mataifa mengine kuiamini Marekani kama kiranja mkuu wa dunia, imani yake kutoka kwenye unipolar mpaka sasa hivi tuko multipolar, kutoka kwenye dunia mkubwa mmoja sasa hivi tuko kwenye dunia wakubwa wengi. Kila mshale wa saa unavyogonga, thamani ya Marekani duniani inashuka. Kwa hiyo nyie kina shabiki Marekani, jaribuni kutafuta ukweli ili tuangalie namna gani na sisi tunapambana kuliokoa taifa letu, kwa sababu najua kwa sera za nchi hii zinasimamiwa na Marekani. Sera means ndio mfumo wa maisha yetu ya kila siku. Ndio maana jela watu wamejaa, hospitalini watu wamejaa, kila kona machafuko, vurugu ni nyingi, kwa sababu cultural clash. Kuna kitu kinaitwa cultural clash, mgongano wa kitamaduni. Tunalazimishwa maisha ambayo sio. Tujue ukweli, tujue tunajiandaje kuandika script ya maisha yetu. Kuna kitu kinaitwa kura za maoni, kinapenda sana kutumika katika masuala ya uchaguzi. Kura za maoni ni mchakato wa kutengeneza machafuko katika jamii pia. Tengeneza picha, tuko kwenye mchakato wa uchaguzi, alafu kura za maoni zinasema hivi, CCM watashinda, alafu ikatokea uchaguzi umefanyika, CCM hakushinda. Kinachotokea pale si machafuko? Kwa nini nakwambia hivyo? Kuna sijui vitafiti vimefanyika vya kina kura za maoni, mfano huu nimekupa huko Marekani, eti Trump anaongoza kwa kukubalika. Ndugu zangu, kuna vitu vingine na hapa kodi dunia inavyoendeshwa, kuna watu wana control taarifa ili kukucontrol wewe. Nikusomee. Would you say that you agree or disagree with the following statement? Donald Trump has been the best president in my lifetime. Ni kura za maoni, watu walikuwa wanaambiwa kwamba utakubali, utakataa kwamba Rais Trump amekuwa ni rais bora kwa maisha yako. Waliokubali ni asilimia 94. Marekani hiyo eh? Wanaomsupport Trump ni asilimia 94. Si Marekani nzima hiyo? Alafu kila siku maandamano yanatokea, tunayaona, watu wanaumizana, alafu mtu anaendesha hizo kura za maoni anakuambia watu 94 wanakubaliana na utawala wa Trump. Ndio zile zile tunazotengenezewaga kura za maoni, fulani anaongoza, ili ikitokea ndivyo sivyo tuumizane. Lazima tutafute njia ya kuua hivi ujinga wa wazungu. Do you approve or disapprove of the job that Donald Trump is doing as president? Unakubali, unakataa kazi anayofanya Rais Trump? Walio approve 96 asilimia, wanaokubaliana na uharibifu anaofanya Trump wa Iran, wanaokubaliana na vita ya Trump iliyoharibu mfumo wa maisha yetu ya kila siku ni wengi. Imagine uchafu unaoleta kwetu na jinsi huku Afrika tuna zile akili za kushikiliwa, unaochoma mji. We need to find a way to stop this stupid stuff. Huu ni upumbavu uliotengenezwa na walimwengu kujaribu kutengeneza machafuko sehemu. Ndugu zangu, maendeleo sio kitu cha mashindano, maendeleo ni kuelewana. Angalia nchi zinazojenga nchi zao kwa kuelewana. Akina Iran, Iran ameshashinda, ni swala la muda. Waarabu wote wanachofanywa watakubali tu kwamba baba wa pale ni Iran. Hormuz haifunguki. Demokrasia, sijui vyama vingi. Unajua tofauti ya China na Marekani ni ipi? Nikupe hii alafu ili ugombane na serikali yako. Marekani sera za unyonyaji hazibadiliki, ila wanabadilisha chama. We don't change policy, we change political parties. Hiyo ni Marekani, kwamba sheria za unyonyaji haziguswi. Ukija na sera yako kujifanya sijui uhamiaji ni nini, unapigwa risasi kama kina Charlie Kirk. Wanajua wenyewe mambo yao. China, chama ni kimoja, sera lazima zibadilike kwa faida ya wa China. We don't change political party, we change policy to suit Chinese people. Utahamia wapi wewe? Marekani huruhusiwi kubadilisha sera. Ndio maana Marekani sijui uhuru wa kujieleza, zile ni ngonjera. Marekani kuna ngonjera, hakuna mabadiliko. China watu chama kikae pale kinapewa script, raia wanaandaa script, wanaipa serikali, tunataka hichi hapa. Sasa umebakwa akili yako CCP, sijui chama kimoja, sijui ni Wakenya wanapenda kutuambia nchi ya Tanzania nchi ya chama kimoja, sijui ni nini. Nyie mnabadilisha chama, mmebadilisha sera. Ardhi yenu ni yenu nyie wa China, ardhi yenu ni yenu nyie wa Kenya. You are proud of changing political parties, but you don't change the policy.
If you are capable of changing policy means you control your country. Something which does not benefit you, you just change and give the authority to fix it. Ndio kazi ya viongozi wetu. Tunatengeneza script, tunawapa, wanazisimamia. Ambaye wanamuona anaharibu, anaenda kinyume na script yetu, wanamliquidate. Ndio maana Wachina wanaua, kwa sababu wameshapewa kazi na Wachina bilioni 1 plus kwamba tunataka hichi. Kwa kama kuna Mchina ambaye anahatarisha, ambaye wameelewana, wanamliquidate. America democracy, eh? Democracy ni uwanja wa ngonjera, huku raia wanateseka. Hii dunia ya social media, unataka udanganywe ni kitu gani? Hii kizazi cha Gen Z hakifundishi kwa maneno, kinataka mambo kwa ushahidi. Kuna kizazi cha Alpha na Beta, hicho ndio kitakuwa hatari zaidi. Watanzania, ushauri wangu kwenu ni we need to change policy and not to change political party. Wamarekani, wa Kenya wameshatufundisha, wanabadilisha vyama, lakini maendeleo hakuna. Maendeleo ni GDP. Ukiniambia maendeleo ni GDP, maana yake Dar es Salaam ni mkoa tajiri kuliko mkoa wa mjini Magharibi, si ndio? Si ndio? Kisa pesa ya Bakhresa na Mo na GSM ziko mezani, tunagawana wote, si ndio? Maana yake akina GDP sijui G nini. Maendeleo ni maisha ya raia wa mmoja mmoja katika jamii fulani. Msituletee hizi namba za Wayahudi huko, sijui GDP sijui G nini. Tunataka tubadilishe sera, hatutaki kubadilisha chama. Chama si watu tu. Tumeshajua siri dunia inavyoendeshwa. CCM, Chadema, Chauma wote wana be operated na the Westerners. We want to change the policy, which means we want to fix our own script which will benefit us. Tanzania, tuelimike, sio wasomi.